Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Kwenye korongo, akaondoka. Akaenda sinagogi lingine na lenyewe wakamfukuza. Akaamua kuacha kuingia kwenye masinagogi, akaanza kuhubiri tu maeneo mbalimbali. Watakayepokea hilo neno wakalielewa, wameokoka. Wao wakabaki na sabato yao. Piga Yesu makofi wewe. Watu wakabaki na nini? Na sabato. Sabato bado ipo, lakini sabato inapatikana wapi? Mathayo 11:28 anasema njooni ninyi nyote msumbukao na mlioelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa sababu sabato ilimaanisha pumziko agano la kale, na walikuwa wanapumzika kweli siku ya nini? Ya Jumamosi. Lakini ukisoma kitabu cha Wakolosai 2:16 kinasemaje? Tunaitazamia sabato ya nini? Ya milele. Ipo sabato, na ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Ndio maana anasema Wakolosai 2:16 inasema hivi, mtu asiwahukumu kwa mwandamo wa mwezi, vyakula, vinywaji wala sabato. Ule mstari wa 17 unasemaje? Kwa sababu hayo yote ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Kwa hiyo ilikuwa ni kivuli tu kwamba siku hii mtapumzika, lakini inaandaliwa sabato ya milele. Ukisoma Warumi na Wakolosai imesema wazi, na Wakorinto na Wagalatia inasema tunaitazamia sabato ya nini? Ya milele, yani pumziko la milele. Kipindi kile walikuwa watu wanapumzika. Ndio maana Yesu anaingia kama humu kanisani, anakuta bado watu wana shida zao, wana shida zao, akawa anawaponya. Akimponya wanamshtaki, kwa nini unaponya siku ya nini? Ya Sabato. Anaambia sasa nimewaletea sabato ambayo ni pumziko la nini? La milele, kuondolewa magonjwa, kuondolewa kansa na vifungo vyote vya giza. Baada ya hapo mkaurithi uzima wa nini? Ndio sabato hiyo tulionayo sasa hivi. Sio pigie Yesu makofi wewe. Hallelujah. Msikilize sana kiongozi. Namba 5, jitahidi kuishi wito wako. Na ya mwisho tunaenda kuomba. Simama kwa miguu yako wakati unaandika. Jitahidi sana kuishi wito wako na kuutunza wokovu wako. Wokovu uliopokea ni wa thamani sana. Jitahidi kuishi wito wako. Mathayo 24:14 mpaka 18. Mathayo 24:14 mpaka 18, pale inaonyesha kwamba Mungu aligawa talanta. Unapookoka Mungu huwa anakugawia kipawa. Kuna kitu kimo ndani yako. Yule binti ambaye alitoa siri za Mwakatale kule, yalisema mapepo ile mizimu ya Mwakatale, kwa sababu ilisema ni ya Mwakatale, kwamba mimi ni Mwakatale, ni mzimu wa Mwakatale mwenyewe. Kwa hiyo alikufa yuko kuzimu na bado anaendelea kutenda kazi kwenye madhabahu yake. Sasa alisema hivi, huyu binti tumemchukua. Niliwaambia mkienda kwenye madhabahu hizo mnakuwa mmejiungamanisha na mnachukuliwa nyota zenu. Ndio maana kila aliyekanyaga pale alikuwa na karama na kipawa kinaimbiwa. Alafu ndio inakuwa ni nguvu ya kusapoti ile madhabahu ambayo ni kutoka kuzimu. Sasa wakasema hivi, huyu binti ana kipawa kizuri, na tulikuwa tumemvaa, tumemchukua nafsi yake na nyota yake. Ni kwamba ukimfungua, ukifuatilia ile clip inasema ukimfungua atatutesa sana, kwa sababu ana kipawa cha maombi na ni mwinjilisti huyo binti. Unaona eh? Maana kinachopigwa vita ni nini? Ni kipawa, ile karama ambayo Mungu aliweka ndani. Shetani anaijua hata kabla wewe hujaijua. Shetani anajua Mungu ameweka nini kwako. Yamkini wewe ni mwimbaji mzuri. Fuatilia Rose Muhando. Rose Muhando alikuwa na kipawa kizuri cha uimbaji, mwimbaji mzuri, lakini akazaliwa kwenye imani ya Kiislamu. Alizaliwa kwenye imani ya Kiislamu. Ameenda, kumbe kile kipawa Mungu anahitaji kikamtumikia, kikamzalia matunda, akamuokoa. Alipomuokoa akamtumikia Mungu vizuri. Lakini baadaye zile sifa, umaarufu na nini, akaenda kufika wakati, kwa sababu yuko chini pia na mabosi wake na nini, akaharibika. Alipoharibika, badala ya kutumikia wito alioitiwa, akaanza kutumikia mali. Unaelewa eh? Baada ya hapo Mungu akamruhusu shetani ampige. Shetani akapata mlango akapiga. Mnakumbuka kuna clip ninayo pale. Aliungua mpaka alikuwa anaangushwa kwenye moto. Akaungua mikono yote hivi. Rose Muhando alikuwa ni wakufa. Amepigwa na mapepo. Yule manager, kwa sababu aligombana na yule manager, yule manager akasema, akaenda kumloga sio wapi, akamtupia maji, akasema tutakumaliza.
Unajifanya nini? Na magari yote alikuwa nayo, kila kitu, akashindwa hata ada ya kulipia watoto, akawa anakosa. Maisha akawa magumu, na mapepo, ameungua, anaanguka mara hapa ameumia, alikuwa na linundu hapa, donda hapa, donda, ameumia. Fuatilia ile clip alipoenda Kenya. Aliitwa na yule mchungaji wa Kenya, anasema hata hivi nilikuwa naogopa kuja, naona aibu. Ndo akamuita kule, ndo akamuombea. Naye ni mitume hao hao. Maana mara ya mwisho alipulizia perfume ya upako. Akampulizia perfume ya upako. Sasa akaanguka mapepo pale na nini, akapiga kelele, lakini alianza kusema, akasema hivi, huyu ana kipawa kikubwa cha uimbaji, anajidai hicho kipawa chake. Ndio maana tumemzimisha, tumechukua na magari na nini na nini, na tunataka tumuue ili asirudi kuimba. Akiimba katika roho na kweli anatuchoma. Unaelewa eh? Anafanyaje? Sasa alipopona sasa. Tena alikuwa anasemaje? Nilikuwa natamani hichi kipawa Mungu aninyang'anye tu, maana mimi nimeshachoka, nimekata tamaa. Niko tayari kufa tu. Nitamani hichi kipawa Mungu tu ampe mtu mwingine. Wakati yuko pale chini baada ya kuwa amefunguka funguka. Ndio anasema kwa sababu alikuwa ameshakata tamaa. Kinachotafutwa ni karama. Baada ya kurudi sasa, usiniulize yuko wapi. Ndio ameamua aingie moja kwa moja mzima na ndevu. Sasa mimi sijui ameingia wapi, utatafakari utapata majibu eti mzima. Na kuna wimbo alitoa yeye ni 666. Sasa sijui 66 inatokana wapi, utajua wewe. Simama kwa miguu yako. Jitahidi sana kutumikia wito ulioitiwa. Kuna karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Msikilize mchungaji, ulinde sana wokovu ulionao zaidi ya mboni ya jicho lako. Ezekieli 2:8 inasema mtu atakayekugusa wewe ameigusa mboni ya jicho la Mungu. Wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Inua mikono juu tuombe. Au unaweza kusogea hapa. Sogea hapa mbele. Kuna mtu ana tatizo lolote anahitaji maombi, sogea hapa. Una shida yoyote, sogea hapa tuombe pamoja. Lakini pia wote tunaweza tukaomba pamoja kwa sababu tunaagana pia. Kuanzia kwenye miguu. Tena utoke hapa, sogea, sogea. Yesu ni moto ulao. Tamani sana Roho Mtakatifu akae kwa wingi ndani yako. Na uwe na shauku na kiu ya kukaa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hata unyakuo hutauona. Hata wewe ambaye umeokoka mwaka wa 70, mwaka wa 60, tamani sana hadi majira ya urejesho. Tamani urejeshewe kipawa chako.
Achia, achia, ninaongea wewe chini. Haya, achia, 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 achia roho yake, achia kifua, achia, achia, haya, achia kifua, achia kifua, achia kifua, achia kifua, nafsi yake mlipeleka kuzimu, mnaiachilia sasa, mnaiachilia sasa, mnaiachilia sasa, mnaiachilia sasa, mnaiachilia sasa, mnaachilia sasa nafsi yake, nyota yake, fahamu zake. Haya, hiyo mauti iliyokaa ndani yake ninaikemea kuanzia sasa. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, naongea na roho ya mauti. Haya, roho ya mauti, haya, roho ya mauti, out, out, out. Rudi kuzimu, rudi kuzimu, mwachilie ufahamu wake, oh, hatima yake, hatima yake mlioshikilia, ufahamu wake, roho yake mliopeleka kuzimu, nafsi yake, achia, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Hamtamtesa mama huyu, hamtamtesa mama huyu, hamtamtesa mama huyu. Kila agano lilokaa ndani yake, kila agano la kichawi, agano la kuzimu, roho za mauti, magonjwa mliopanda ndani yake, iwe pressure, iwe moyo kupanuka, out for the might of Jesus, out, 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 out for the might of Jesus, out, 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 out. Mmekamata malango, malango ya nafsi yake, mmekamata ili asiweze kuomba, asiweze kuomba. Mmekamata kiu ya maombi, mmekamata kiu ya maombi kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. We jini baba, jini baba, jini baba, jini makata, jini subiani, jini marohani, haya unarudi kuzimu. Mwachilie mama huyu, kila madhabahu alizoenda mkakamata roho yake, nafsi yake, out. Kamata tumboni, rinda rapasaka. Kila pando lilipanda kwenye tumbo lake, kila pando la kuzimu. Alilishwa nyama za watu, alilishwa kichawi, alilishwa kichawi, alilishwa kichawi kwenye malango ya ndoto. Haya, mnaanza kuondoka, mnaanza kuondoka ndani ya tumbo mlipokaa, mnaanza kuondoka. Out, out for the might of Jesus.
Out. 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 Kamata tumboni. Mama mchungaji, shika tumboni. Out. Kuna vitu walishalishwa. Walilishwa vitu vikaufungamanisha na maagano ya giza. Haya, kuanzia sasa nafsi yako inatolewa kuzimu walikokupeleka, nyota yako wakaishikilia, nyota yako wakakulisha vitu vichafu vya kuzimu. Haya, kuanzia sasa nateketeza ndani ya tumbo. Haya, 1, 2, 3. Out. For the might of Jesus. Narejesha ufahamu wake na nyota yake iliibiwa ikapelekwa kuzimu. Hiyo nyota wanaitumikisha kichawi kwenye madhabahu za giza. Out. Narejesha nyota yake na ufahamu wake, ufahamu wake mlioiba, ufahamu wake urejeshwe kuanzia sasa. Ufahamu wake mlioshikilia, ufahamu wa shuleni, ufahamu wa shuleni, ufahamu wa shuleni mlioshikilia kuanzia sasa na urejeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kamata tumboni, kamata tumboni, kila mlichomlisha, kila mlichomlisha, kila mlichomlisha. Haya, out, out, kila mlichomlisha, kichawi, kichawi, kichawi. Alinywesha mafuta, iwe maji ya upako, iwe chumvi, iwe alichukua stika, vitambaa vya manabii wa kuzimu. Out! Kwanza sasa, haya, mtoe kuzimu, mtoe kuzimu, roho yake mliopeleka kuzimu, ninaing'oa, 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 ninaing'oa nafsi yake, hatima yake mlioshikilia, hatima yake mlioshikilia, hiyo nyota yake, hiyo nyota yake mliochukua, hiyo nyota yake. Haya, rejesha nyota yake, rejesha nyota yake, rejesha, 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 rejesha. Inatoka kuzimu, inatoka kuzimu, kwenye makaburi, kwenye makaburi, njia panda mlikopeleka, mkamtupia magonjwa, kila ugonjwa, uwe uvimbe, pressure, kisukari, kansa, majini mahaba, out for the mighty of Jesus, for the mighty of Jesus. Uwe uvimbe uliweka ndani ya tumbo, uwe uvimbe unaondoka, uwe uvimbe unaondoka, uwe uvimbe unakuachilia, uwe uvimbe unakuachilia. Haya, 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 na mimi na moto ndani ya tumbo, moto, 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 moto. Kuanzia sasa mmekamata uzazi, mwachilie, mwachilie, mwachilie uzazi, achilia uzazi, achilia uzazi, achilia uzazi wake, achilia uzazi wake, achilia uzazi wake. Rinda rapapa. Kameramani hata kuchukua hilo tukio umeshangaa. Tukio kwa nini uchukue? Out for the mighty name of Jesus. Huo uzazi mliokamata, huo uzazi mliokamata, out, out, out. Chukua tukio lile kule wewe, enda mwelezea hata haelewi. Out. Huo uzazi mliokamata tumboni hapo. Out. Mtoto huyu mliyeshikilia. Haya, out, out. Mwachilie, mwachilie. We pepo, we pepo, Maimuna, Sumiani, umepanda roho kwa katoto, umepanda roho chafu. Out, out. Kuanzia sasa, kuanzia sasa. Haya, kaachilia katoto, kaachilia katoto, kaachilia katoto. Angalia shetani alivyotesa, anatesa hadi watoto wadogo, watoto wachanga. Amepanda roho za majini, maagano yote ya kuzimu, achia kuanzia sasa. Haya, kaachilie, mwachilie mtoto huyu. Mmekamata magonjwa, mmepanda roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za mauti, roho ya mauti juu ya katoto, kila agano la kuzimu mkakatupia mwili wa mzee. Mtoto mdogo anakuwa kama mzee, hiyo sura ya kizee mliyomvisha, ninaivua hiyo vazi. Out, out, out. Ufahamu wake na ujeshi kwa jina la Yesu. Hapo tumboni mlipokamata tumbo lake, mnaachilia tumbo la uzazi. Weka maiki pale, weka maiki, hilo tumbo la uzazi linaachiliwa, hilo tumbo la uzazi linaachiliwa. Haya, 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 out. We pepo ulikamata tumbo lake, ukakamata hatima yake, ukakamata uzazi, ukakamata uzazi, ukakamata uzazi, ukakamata uzazi. Achilia tumbo lake la uzazi. Kila pepo mliopanda ndani yake, kila pepo mmepanda uvimbe kwenye uzazi, hiyo kansa ya kizazi, hiyo kansa ya kizazi ninaing'oa, hiyo kansa ya kizazi ninaing'oa. Out, out for the mighty name of Jesus. Out, out. Hayo malango ya ndoto, malango ya ndoto, malango ya ndoto mliotumia ninayafunga kuanzia sasa. Out, out. Hayo magonjwa ya kichawi mliyopanda ndani yake, hayo magonjwa ya kichawi mliyopanda ndani yake ninayang'oa, Naendelea kuteketeza roho yake mliyopeleka kuzimu, ninairejesha kuanzia sasa. Roho yake, nafsi yake mliyopeleka kuzimu, I out, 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 out. Rejesha nyota yake, rejesha nyota yake, mafanikio yake, ufahamu wake, roho yake nairejesha kuanzia sasa. Rejesha, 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 rejesha ufahamu wake, maisha yake, na zile kafara mlizotoa, zile kafara mlizotoa kuzimu, zile kafara mlizotoa naziteketeza kwa moto. Yule mbuzi mliochinja, kwa nini mnamtesa huyu mama? Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Mlimfungia wapi? Mlimfungia wapi? Ongea tu kistaarabu. Mlimfungia wapi? Fungua kinywa, tamka. Haya, mlimfungia wapi? Wapi mlimfunga? Mmemfunga wapi? Mmemfunga wapi? Wapi? Mlimpeleka wapi? Kwenye kaburi, si ndio? Mkamzika kwenye kaburi, eh? Mkamzika, eh? Mkamzika. Mlimzika. Sema out. Mlimzika. Mlimzika kwenye kaburi. Wewe mshikeni yule mama, mshikeni hapo. Mlimzika kwenye kaburi. Mlimzika kwenye kaburi. Haya, haya, anza kupiga kelele, anza kuondoka. Nafsi yake nairejesha kwanza sasa. Mlikoipeleka kuzimu, kwenye makaburi, kwenye makaburi, moto wake, moto wake, moto, na wateketeza kwa moto ule ufahamu wake, nywele zake mlizochukua za kwenye utosi, nyayo zake, mate yake mkachukua, ufahamu wake na nafsi yake mkamfunga kwenye kibuyu, iwe kwenye kibuyu, kwenye chupa, ninamng'oa kwenye chupa hilo, kwenye chupa hilo, kwenye chupa hilo, kwenye chupa hilo, ninalipasua hilo chupa, hilo chupa, hilo chupa, ninalipasua mlilomweka, ninalipasua sasa. Haya, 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 out, out. Moja, ninapasua ile chupa, naenda kulipasua, iwe ni msikitini, iwe mlipoliweka huko msikitini, mlipoliweka huko msikitini, mkamsomea na dua, mkamsomea na dua na elimu faraki, hiyo uchawi wa faraki mkamsomea. Nalipasua hilo chupa, nalipasua hilo chupa, nalipasua, nalipasua, nalipasua hilo chupa. Moja, mbili, tatu. Jesus. Out for the mighty of Jesus. Wewe mtoto tulia, moto unapita ndani yako. Out. We jini baba, jini makata, out. Hamtamtesa. Ufahamu wake wa shuleni awe kichwa sio mkia. Hakuna pepo atakayeiba ufahamu wa binti huyu. Kila pepo ninalikemea out for the might of Jesus. Out, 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 out. Rudi kuzimu, out. Ondoka tumboni. Haya, ondoka tumboni, ondoka ndani ya tumbo, ondoka ndani ya tumbo hapo hapo kwenye tumbo, ondoka. Hautamtesa, hautamtesa. Napitisha moto kwenye utosi, moto unapita mpaka kwenye kifua, moto unapita mpaka tumboni, mpaka tumboni, mpaka tumboni, mpaka tumboni, mpaka ndani ya tumbo. Moto, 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 we chini, moto, moto, teketea, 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 out, out for the might of Jesus. Teketea, kuzimu, kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, out, out, out for the might of Jesus. Out, out. Hautamtesa, hautamtesa, hautamtesa. Hicho kifua kinachobana kuanzia sasa, hapo mlipokaa kifuani na wateketeza kwa moto. Achilia kifua, achilia kifua, achilia kifua, piga kelele, achilia tumbo lake la uzazi, achilia tumbo lake la uzazi, achia tumbo lake la uzazi. Out. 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 Kila ugonjwa uliokaa ndani yake ninaung'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaung'oa kwa jina la Yesu Kristo. Namweka hivi binti huyu, namkabidhi mikononi mwako. Moto unapita ndani yake, moto unapita ndani yake. Ninamtenga nafsi yake, ninamtenga nafsi yake. Kila ulichomlisha, mkamlisha kichawi, mkamlisha kichawi, mkamlisha kichawi, kichawi. Ah! Haya, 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 haya. Tapika, tapika. Haya, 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 haya. Moto, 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 moto ndani ya tumbo. Moto, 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 moto ndani ya tumbo. Moto, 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 moto. Haya, achilia uzazi wake, achilia uzao wake. Sogea, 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 sogea.
Sogea, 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 anafunguliwa huyo. Achilia tumbo lake la uzazi kuanzia sasa. Hilo tumbo la uzazi mlioshikilia. Haya, mmeweka nini tumboni? Leta maiki. Mmeweka nini tumboni? Tumboni mmeweka nini? Mbona nakusanta wewe, kuna nini? Unamjua? Ni mwanao? Jesus. Jesus. Na kale katoto. Pole sana. Makanisa ya mafuta, makanisa ya manabii, chukua matukio muhimu, chukua vizuri. Hawa wanasali kwenye mlikuwa mnasali kwenye makanisa ya manabii. Hawa makanisa ya manabii, manabii wa uongo. Unaona wameshapandikizwa. Wewe ni nani wewe? Subiri kwanza waseme, acha kupiga kelele. Wewe umetoka wapi? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ni nani? Sema siri bila na kuteketeza kwa moto leo. Leo ndio mwisho. Haya, sema. Mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Hamsemi? Hamsemi. Basi ngoja niwateketeze. Haya, kuanzia sasa nikihesabu 1 mpaka 3. Mnarudi kuzimu. 1, 2, 3. Out. Mwache. Ni hatari. Mwache. Mwache hapo hapo, mwache. Atasema tu, atasema. Aha, naomba uniambie kulikoni? Nyie ni kina nani? Wewe ni nani? Eh? Mmemlisha nini? Maji ya upako eti na mafuta ya upako. Eh? Mafuta ya upako. Haya, nayateketeza huko tumboni hayo mafuta ya upako mliomnywesha. Na hiyo nafsi iliyoenda kwa manabii wa uongo, mlioipeleka kwa manabii wa uongo, nafsi yao iko kwenye madhabahu za giza, kwenye madhabahu za giza. Huko ndio kuna nafsi zao zilikopelekwa, roho zao zimepelekwa kwenye madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, madhabahu za manabii wa uongo. Nyota zao mlizochukua, sogea huko kwanza, nyota zao mlizochukua. Haya, na lilo tumbo, na lilo tumbo mlimokaa, na mimina moto ndani ya tumbo, moto ndani ya tumbo, moto ndani ya tumbo. Kila uchafu mlioweka tumboni utapike kuanzia sasa. Haya, tapika uchafu wote, tapika uchafu wote, tapika uchafu wote, kamata tumboni. Aje mwanamke mmoja, mama mchungaji, shika tumboni. Wameshalishwa sana, kuta wanalishwa vitu vya kichawi. Kamata tumboni. Haya, kila uchafu mliomlisha uondoke kuanzia sasa. Mmekamata hadi uzao wake, mmekamata uzazi, mmekamata mfuko wa uzazi. Haya, tapika, tapika uchafu wote. Haya, anza kutapika. Mwache atapike, mwache. Mwache wewe mama, wewe achana naye. Wewe nenda kakae kabisa. Haya, tapika uchafu wote. Tapika kila mlichomlisha. Kila mlichomlisha. Tapika, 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 tapika. Uchafu wote mtapike. Na nafsi zao mnazirejesha leo. Leo mnarejesha nafsi zao. Leo mnarejesha. Tapika uchafu wote tumboni. Uchafu wote. Uchafu wote. Nyama za watu mlizolisha. Vitu vya kichawi, vyakula vya kichawi mlivyowalisha. Haya, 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 haya. Huko kwa manabii mmenyweshwa maji na chumvi, mafuta ya kuzimu, mafuta ya kuzimu. Hilo agano leo linavunjwa, agano la kichawi, agano la kiganga. Leo